Ni tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka ni 2025, siku ya Ijumaa. Karibu katika Star TV ya Dhuhuri itakayekuongozea mchana huu wa leo. Naitwa Frankie Tao. Kumbuka leo tarehe 14 inafahamika duniani ni siku ya wapendanao, Valentine Day. Karibu kwa taarifa siku hii ya leo. Mkuu wa wilaya ya Musoma mkoani Mara, Juma Chikoka, ameagiza kusakwa kwa kikundi cha vijana walio na mapanga na silaha za jadi waliovamia mgodi wa machimbo ya dhahabu ya Kwitope na kusababisha taharuki kwa wachimbaji wadogo katika eneo hilo. Habari zaidi na Sadiki Hunga.
Wachimbaji wadogo katika mgodi wa Ekungu Kwitope uliopo wilayani Musoma wamekumbwa na taharuki kufuatia kundi la vijana waliokuwa na mapanga na silaha mbalimbali za jadi kuvamia eneo hilo na kutishia maisha ya watu na mali zao.
Ilitokea taharuki kubwa kabisa hapa. Watu walikimbizana na mapanga. Ilikuwa ni kama vile ni vita ya ajabu sana. Watu wana mapanga, mwenye shoka, mwenye mipini. Yaani kila mtu ana zana yake, alafu anayefukuziwa ni mtu mmoja. Kiuhalisia ukikutana nao kwanza ilikuwa kwanza unashtuka, hata kama ungekuwa wa namna gani kwanza lazima kuchanganye. Humo Matanda ilikuwa ni taharuki, watu wanakimbizana. Sasa kwenye kukimbizana mle watu wanakimbiza, wanataka wamuue kabisa yule.
Kuna watu wanakuwa na mapanga humu, wanaenda kuanzisha vita vya kupigana, hadi wakina mama walikuwa wanakimbizana mpaka wanaangukiana, wengine wanakosa kuanguka kwenye majiko ya moto.
Ametoka Nyamongo. Unajua Nyamongo ndio kuna wababe. Nyamongo na Tarime. Mtu anakuja na panga michonga hapa na kwako. Anakutishia. Mtu anakunywa bia baa anamtishia mhudumu. Mtauko hana masenti. Anataka mkate panga. Umeelewa vizuri mheshimiwa?
Hoja ni nini?
Hoja ni kwamba tutengeneze kamati ya ulinzi iliyo sahihi sahihi kabisa.
Kamati ya usalama wilayani hapa imefika katika mgodi huu, huku mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka akimwagiza mkuu wa polisi wilayani hapa OCD kuwasaka vijana hao na kuwachukulia hatua kali za kisheria.
Hakikishieni, ukija hapa kibabe utaondoka kinyonge. Ukija hapa kibabe na unaweza usiondoke, ukaishia kwenye mikono ya vyombo vya dola, ukaishia mahakamani, ukaishia jela. Kwa sababu tunachotaka kuona wachimbaji wadogo hapa, mkichimba salama, mpate mapato yenu salama, mkienda kutumia mkiwa salama.
Pia Chikoka ametoa onyo kwa yeyote atakayejaribu kuleta taharuki na kuharibu amani katika eneo hilo.
Yoyote atakayetishia mwenzie hapa, huyo mtu hakikisheni anaondoka na harudi hapa. Yaani huyo anatakiwa afutike hapa.
Mgodi wa Rashi wa Ikungu Kwitope uliopo wilayani Musoma ni mgodi mpya unaokadiriwa kuwa na wachimbaji zaidi ya 7,000 kutoka katika maeneo mbalimbali nchini. Sadiki Unga, Star TV, Mara.
Mzunguko wa 11 wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura umeanza katika mikoa ya Pwani na Tanga na utadumu hadi Februari 19 mwaka 2025, ikiwa ni zoezi la siku 7, huku wananchi wakitakiwa kujitokeza ili kuboresha taarifa zao. Tupate taarifa kamili.
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufani Jacobs Mwambegele amepata fursa ya kutembelea baadhi ya vituo vya uandikishaji wa wapiga kura katika halmashauri ya jiji la Tanga na kutoa tathmini yake kwa siku ya kwanza ya uboreshaji huo.
Mawakala wa vyama wapo kwenye vituo kushuhudia zoezi hili linavyoendelea. Nimeshuhudia mawakala wa vyama vya CCM, ADC, NCCR, Mageuzi na CUF ambao wameweka mawakala katika kushuhudia zoezi hili linaendelea. Kwa hiyo nilivyoona ni kwamba wananchi wana mwamko wa kuja kuboresha taarifa zao.
Aidha, Jaji Mwambegele amezungumzia kuhusu wananchi wanaojitokeza kubadili kadi zao za mpiga kura ili hali hazina changamoto yoyote.
Kuna baadhi wananchi wamekuja kupata vitambulisho vipya, lakini vitambulisho vile vya awali havina matatizo yoyote.
Kwa hiyo nimesisitiza kwamba wananchi waulizwe kwamba kinachowaleta pale ni nini, kama unakuja kujiandikisha kama mpiga kura mpya kwenye daftari au ni wa zamani, kama kitambulisho chako kina matatizo au la.
Nao baadhi ya wananchi wanaeleza namna ambavyo wamepokea zoezi hilo la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na umuhimu wake.
Ilikuwa tunakaa maskani tunalalamika kwamba vitambulisho vimepotea, taarifa zimekosewa, majina yako tofauti. Huu ndio wakati wake waje watoe taarifa zao. Kama mimi ilikuwa taarifa zangu zimekaa vibaya, lakini tayari nisharekebisha taarifa zangu na furahi.
Kupigia rais wetu, mbunge wetu na diwani wetu. Na waomba wananchi mjitokeze sana, vitambulisho ni bora na vitatusaidia kwa mahitaji mengi tu.
Kwa sababu utapokujiandikisha ndio utakapopata, utamchagua kiongozi unayempenda. Isitokee tu mitaani kwamba fulani afai, fulani afai, lakini utakapojiandikisha kwa wingi tutamchagua, tutapata rais tunayempenda, tutapata mbunge tunayempenda, tutapata diwani tunayempenda.
Uboreshaji huo wa daftari la kudumu la wapiga kura umeanza Februari 13 mwaka 2025 kwa mikoa ya Pwani na Tanga na utakamilika Februari 19 kwa muda wa siku 7, ambapo vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 jioni, na kauli mbiu ikisisitiza kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Angela Matayo, Star TV.
Asante sana Angela Matayo kutoka mkoani Pwani. Serikali imetoa siku 14 kwa afisa ardhi wa halmashauri ya wilaya ya Tarime mkoani Mara kubainisha mipaka ya vijiji vya kata ya Mwema na kata ya Rijicheri ambapo kumeibuka mgogoro wa ardhi unaosababisha baadhi ya mazao ya wakazi wa vijiji hivyo kufyekwa na kuteketezwa yakiwa shambani. Taarifa zaidi na Jumanne Ntono.
Agizo hilo la serikali limetolewa na mkuu wa wilaya Tarime Kanali Edward Goere katika kijiji cha Korotambi baada ya wakazi wa kata hizo kuanza mgogoro wa kufyekeana mazao shambani na wengine kuvamia mashamba yasiyo ya kwao na kuanza kuyalima.
Nakupa hizo wiki mbili. Andaa timu yako na timu ya vijiji vyote viwili hivi au kata hizi mbili, viongozi wawepo ili wajue maeneo ya kiutawala, sawa eh? Sawa. Wajumuishe kwenye hiyo timu. Lakini wakati huo huo, waheshimiwa madiwani, na nyinyi mnahitaji kujua maeneo ya kiutawala yameishia wapi, yameanzia wapi. Kwenye mpaka huu, jambo la kwanza mtakuja na nyinyi mtashiriki.
Pia Goere amewaomba wananchi wa vijiji hivyo kuacha kuvamia maeneo ya watu wanayoyamiliki kihalali na badala yake waheshimu na wafuate utaratibu wa kisheria.
Kwenye famu namba 13, 14, 15 tutaanza kutatua kwanza umiliki wa eneo, alafu tutatatua na mipaka kati ya kijiji na kijiji na kata na kata, ili sasa tujue tunaelekea wapi. Tuko pamoja eh? Ndani ya wiki hizo mbili tutakuwa tumemaliza.
Madiwani wa kata hizo mbili wanasema mgogoro huu wa ardhi una zaidi ya miaka 30 na masuluhisho lake ni kubainisha mipaka ya kata hizo.
Hilo ndilo linalotakiwa Mheshimiwa DC, kwamba hata ukiangalia hapa sisi hatuna shida kama kweli huyu mtu atapatikana na hati miliki na hiyo hati miliki aliipata kihalali, basi ni eneo lake na ijulikane kwamba ni kijiji gani basi ambacho hiyo hati miliki inakaa, ili huyu mtu aheshimiwe na sehemu hiyo.
Suluhu hapa ni kupata mpaka wa kata hizi mbili kama ilivyokuwa kwa kata, kwa sababu mipaka ya kata haijawahi kubadilika tangu mipaka ya serikali zote ya wakoloni na mpaka leo.
Ni kweli kabisa, na vitu inavyoanza, wamama ndio tunaoteseka na watoto. Unakuta hata shule zimefungwa, watoto hawasomi, kazi ni mayowe na kuuana, watu wanazikwa, wanaacha mayatima, wanaacha wajane. Tunaomba tusaidie.
Akifunga mkutano huo, mkuu wa wilaya ya Tarime amesema pasiwepo na mtu yoyote atakayeendelea kulima au kujenga katika eneo la mgogoro hadi mipaka ya kata hizo itakapobainishwa na serikali. Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono, Star TV.
Sasa tuungane na Laudens Mkonda kutoka mkoani Mbeya. Mkoa wa Mbeya inakusudiwa kukusanya kilo milioni 31 za tumbaku katika mwaka huu wa kilimo, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuimarisha sekta ya kilimo na kuongeza kipato cha wakulima na watumbaku katika mkoa huo.
Taarifa zaidi na Laudens Mkonda.
Kuna haja na stuli yoyote sawa.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera akiwa ametembelea moja ya shamba la mkulima wa zao hilo hapa kata ya Mtande tarafa ya Kipembawe, amesema makisio ya jumla ni kukusanya tumbaku kilo milioni 31 katika msimu huu wa kilimo.
Maanake ni mafanikio makubwa sana, na kwa namna moja au nyingine tuishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa namna moja au nyingine, moja, ameleta pembejeo bure kwa maana ya ruzuku. Nadhani wananchi wengi safari wamenufaika kupitia TFC. Lakini pia kuna faida nyingine ambayo imepatikana, ushindani wa kibiashara kwa maana ya kupata makampuni mengi zaidi.
Mwakilishi wa bodi ya tumbaku Tanzania Cleopa Nziku amesema katika msimu huu wa kilimo wakulima wamekumbwa na changamoto ya mvua ya mawe na upepo mkali ambao umeharibu baadhi ya mashamba.
Lakini changamoto kubwa ambayo inatukabili sasa hivi kuna mvua za mawe. Takriban hekta 138 zimepigwa na mvua za mawe. Mkuu wa wilaya alibahatika na timu ya wadau kutembelea mazao hayo yaliyopigwa na mvua ya mawe, wakawa na mpango mkakati wa kuanzisha mfuko au kukata bima ya mazao.
Noel Chiwanga ni mkulima wa tumbaku katika eneo hili na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Chunya. Anasema kutokana na uwepo wa mabadiliko ya tabia nchi ya mara kwa mara, kuna haja serikali kuendelea kutoa elimu ya bima ya mazao kwa wakulima.
Bima mashamba haya, ni vema hilo likawezekana, ili kusudi lolote litakalotokea huyu mkulima asiweze kupoteza kabisa jasho lake. Hilo ndio ombi langu kwenu kama serikali.
Baadhi ya makampuni ya ununuzi wa zao hilo yanasema jukumu lao kuu ni kuendelea kutoa mbinu za kitaalamu kwa wakulima ili kuzalisha tumbaku yenye ubora.
Tunahakikisha wakulima wanapata ile huduma ya kitaalamu, pia wanafuata utaratibu mzima wa kuhakikisha zao la tumbaku linakuwa kwa kustawi na ili kufikisha malengo na matakwa ya wateja wetu.
Chunya ni wilaya mkoani Mbeya ambayo imebahatika kuwa na hali ya hewa nzuri na ardhi yenye rutuba ambayo inastawisha kwa wingi zao la tumbaku ambalo hata hivyo limekuwa moja ya chanzo kikuu cha mapato ndani ya wilaya hiyo ikifuatiwa na madini ya dhahabu. Laudent Simkonda, Star TV, Songwe.
Ukiwa unaendelea kuitazama Star TV, hii ni Star TV ya dhuhuri inayokuongozea naitwa Frankie Tower. Na sasa ni zamu ya Zanzibar. Baadhi ya wajumbe wanaoshiriki mkutano mkuu wa 4 wa vyama vya magonjwa yasiyoambukiza duniani unaofanyika mjini Kigali nchini Rwanda wanasema jambo pekee la kutokomeza maradhi hayo ni kuungana katika mapambano na kuandaa mikakati ya kisheria ya kudhibiti bidhaa zinazotajwa kuchangia vichocheo vya maradhi hayo. Tuungane na Abdalla Pandu kutoka Zanzibar.
Huu ni mkutano unaofanyika kwa siku tatu hapa jijini Kigali, ambapo mwenyekiti wa vyama vya maradhi yasiyoambukiza nchini Tanzania TANNCDA Profesa Andrew Swai anasisitiza mabadiliko katika sheria zitakazowabana watu kupunguza vyakula vinavyosababisha maradhi hayo kama vile pombe na sigara.
Wanauza pale vyote vimejaa sukari, vimejaa chumvi, huwezi kuvitumia, sio vyakula vizuri kwa afya ya mtu, lakini ndio vinapatikana pale. Sasa nitakula nini? Unakuwa forced kula vile, lakini kukiwa na sheria inawadhibiti wale wanaohusika. Kwa hiyo Rwanda tumejifunza kitu kimoja, ni kwa serikali huku imeweza kuweka hizo sheria sasa.
Daktari bingwa wa maradhi ya ndani kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja visiwani Zanzibar, Daktari Ahlam Amur anasema kikubwa walichokijadili katika mkutano wa mwanzo wa ufunguzi, pamoja na mambo mengine, kunahitajika juhudi za pamoja katika mapambano hayo na sio kila kada kufanya peke yake.
Moja. Lakini tukisema kila mtu anapambana kivyake, tunaweza tukaishia ndo kama hivi, mtu unatoa elimu lakini huyu anatoa vyake, huyu anafanya nini, lakini tukiungana kwa pamoja likawa letu moja na tukaweza kupambana kwa pamoja, basi inawezekana pia tukaweza kupunguza haya maradhi.
Akizungumzia mabadiliko ya mifumo ya maisha hasa kutumia vyakula vinavyosababisha NCD, mwenyekiti wa ZNCDA kutoka Zanzibar, Louis Henry Majaliwa, anasisitiza kupunguza vyakula vya mafuta na sukari hasa kwa wanafunzi.
Lakini tunataka kupunguza magonjwa. Kwa mfano nimesema watoto shuleni Shule za primary utakuta nje ya gate, mlango wa shule, kunauzwa mapipi, masoda, nini na majuisi mengi yale. Wanaita sukari inayotumika ni sukari ya kiwandani.
Zaidi ya wajumbe 700,000 kutoka nchi 66 duniani wanakutana kwa mara ya kwanza hapa Afrika nchini Rwanda kujadili mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya maradhi yasiyoambukiza. Nikiripoti kutoka Rwanda, Abdallah Pandu, Star TV.
Abdalla Pandu moja kwa moja kutoka nchini Rwanda. Serikali imeombwa kuona umuhimu wa kutoa vibali hususan shule za mjini ziweze kujengwa kwa mfumo wa ghorofa ili kupunguza matumizi ya ardhi. Taarifa zaidi na Frankius Cleophas.
Hayo yanabainishwa na baadhi ya madiwani ambao wamefanya ziara yao hapa jijini Mwanza. Msisitizo mkubwa ni kuiomba serikali kuu kuendelea kutoa vibali ili waweze kujenga majengo yanayoenda juu.
Serikali wamekuwa wakihimiza matumizi bora ya ardhi, na hapa kiukweli tumeona jiji la Mwanza na tunawapongeza kwa kuendelea kwa kuona mbele. Wengi tumezoea kuona madarasa ya kawaida, na haya madarasa tunayojenga ukweli yanachukua ardhi sehemu kubwa sana. Kama tunavyofahamu binadamu tunaongezeka, lakini ardhi haiongezeki. Hapa sasa wameamua kujenga madarasa kwenda juu, na sisi kama viongozi ambao tumekuja ziara, ni nia yetu, tumejifunza na tunaenda kuya practice kwenye maeneo yetu. Nafasi hii kuomba serikali kwa ajili ya kutoa vibali katika halmashauri yoyote itakayokuwa tayari kuiga na kuanza miradi kama hii.
Na ubunifu huu ni mzuri na utatusaidia, sio kwamba ni kwa Mwanza tu peke yake, lakini hata Serengeti, kwa sababu ukiangalia Serengeti 70% ya eneo halikaliwi na watu, ni eneo ambalo unakuta kwamba ni hifadhi. Kwa hiyo kwa eneo ambako watu wanakaa ni kama asilimia kama 27 hivi. Kwa hiyo kwa sisi, kwa mfano kama tukianza serikali ikitoa vibali kwa ajili ya kujenga magorofa kama haya, yatapunguza ile rate ya kuchukua maeneo makubwa sana.
Bana, ili ujenge gorofa lazima uwe na kibali maalum kutoka kwa katibu mkuu wa TAMISEMI. Kwa hiyo pale tunapoomba vibali iharakishwe ili tuendane na wakati, kwa sababu tatizo kubwa inakuwaga pale kwamba ili ujenge gorofa lazima halmashauri husika ichangie fedha za ziada. Sasa hicho huwa inakuwa ni kikwazo. Kwa hiyo nilichokuwa naomba ofisi ya Rais TAMISEMI iangalie kwa jicho la pekee shule za mijini ambazo zina tatizo la ukubwa wa maeneo, ili majengo yanayopewa waruhusiwe na wapewe fedha za ziada kwa ajili ya ujenzi wa madarasa katika mfumo wa ghorofa.
Aidha, swala la maadili kwa wanafunzi nalo linasisitizwa licha ya serikali kujenga majengo mazuri ambapo madiwani yao wanatembelea shule ya msingi Nyanza English Medium na shule ya sekondari Mirongo.
Mradi huu wa ujenzi wa madarasa 11, vyoo matundu 24 pamoja na administration office ambayo imegharimu shilingi milioni 567 kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tumebakiza chenchi ya shilingi milioni 8 na laki 2.
Kwa hiyo ninaendelea kutoa pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais na viongozi wote wa jiji hili kwa namna wamekuwa wabunifu wazuri, lakini tunaiomba serikali yetu sasa kuanza kufikiri nje ya boksi, kwa maana kwamba iendelee kutoa vibali mbalimbali.
Popote alipo mtoto mwalimu yupo. Nafikiri tukilichukua ili hata sisi wazazi, alipo mtoto mzazi awepo, maana yake ni kwamba watoto wetu watakuwa ni watoto wenye maadili mema kabisa.
Nikiripoti kutoka mkoani Mwanza, Francis Cleophas, Star TV.
Wavuvi katika kata ya Nankanga wilaya ya Sumbawanga wameiomba serikali kuangalia upya bei ya vifaa vya uokozi ikiwemo majaketi maalumu ya kuokoa maisha maarufu kama maboya ili waweze kupatikana kwa gharama nafuu na kumwezesha kila mvuvi kuwa navyo katika shughuli zao za uvuvi. Brown Mtawa ana taarifa zaidi.
Wakizungumza katika hafla ya kupokea msaada wa maboya kutoka katika Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA katika mkoa wa Rukwa, wavuvi hao wamesema gharama kubwa za vifaa hivyo inasababisha wengi wao kushindwa kumudu, hali inayohatarisha usalama wao wanapokuwa kazini.
Maboya ni gharama kubwa, ndio maana wavuvi wanashindwa kuyanunua kwa wakati na kuwa nayo. Ndio maana hata janga lilipokuwa limetokea kulikuwa na shida ya wavuvi wengi au waliokuwa wamefariki au ndugu zetu 10.
Lakini kama wangekuwa na maboya wote, nadhani wangekuwa wamepona.
Nilikuwa naomba Mama Samia, mama yetu, utusaidie kwa bei hiyo shilingi 45,000 kwa mtu mmoja, na maana ni changamoto kuipata hiyo shilingi 45,000.
Haya yanaweza yakatusaidia wanaposema zimamoto wanakuja kutuokoa, kama tukiwa na haya wanaweza wakatukuta kule.
Katika hatua ya kuthamini walipa kodi, TRA katika mkoa wa Rukwa imetoa msaada wa maboya kwa baadhi ya wavuvi waliopoteza ndugu zao kutokana na dhoruba kwenye ziwa Rukwa, ikiwa ni sehemu ya mkono wa pole na juhudi za kusaidia kuboresha usalama wa wavuvi wengine ili kuepusha majanga kama hayo siku za usoni.
Kuja kutoa pole kwa walipa kodi wetu ambao ni wavuvi wa maeneo haya, walipatwa na majanga ya kimbunga, 9 wamepoteza maisha, wengine wamenusurika. Kwa hiyo baada ya kuguswa na janga lao, tumeona tuje tutoe msaada wa maboya, kwa sababu kipindi kile wangekuwa na maboya wangeokoka, lakini kwa kukosa maboya wao 9 wameweza kupoteza maisha. Na huu ni mwendelezo wa mahusiano ambayo tunajenga na walipa kodi wetu. Kwa hiyo kwa mahusiano hayo tunawafikiria wakati wa shida na wakati wa raha.
Upande wake, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga amesema serikali itaendelea kuweka mazingira bora kwa wavuvi na walipa kodi wengine, huku akisisitiza umuhimu wa matumizi ya vifaa okozi kwa wavuvi wote.
Katika kuboresha shughuli zenu, wenzetu wa TRA waliguswa na hali mlioipata. Ili tuweze kuleta boti hapa ambazo zinatokana na kodi, ni lazima sisi wenyewe tulipe, lakini kwenye kulipa huko lazima tuhakikishe afya na usalama wao watu zikiwa zimeimarika.
Mbali na kusaidia wavuvi, TRA katika mkoa wa Rukwa imetoa msaada wa vitenge kwa wagonjwa waliolazwa mahospitalini, akina mama wajawazito katika vituo vya kutolea huduma za afya, pamoja na wanafunzi katika shule kadhaa ndani ya mkoa wa Rukwa. Hatua hii inaonyesha jinsi kodi inavyorudi kwa jamii kwa kuboresha huduma za kijamii na kuinua ustawi kwa ujumla. Brown Mtawa, Star TV, Rukwa.
Tuendelee kujitoa kwa wale wote ambao ni wahitaji kila uchwao. Na kufikia hapo ndo mwisho wa Star TV Adhuhuri. Kwa niaba ya chumba cha habari niliokuwa na kuongozea, naitwa Frankie Tawa. Nikutakie adhuhuri njema.